Yes, bana, ni siku nzuri tena tunakutana hapa mwana kandanda, mwana michezo kwa ajili ya kupeana updates na taarifa mbalimbali za kimichezo. Cha kufanya ni wewe kusubscribe hapo, gusa alama kengele ili basi tuweze kwenda vizuri kabisa kwenye channel hii ya Mfalme wa Soka. Bana, leo kadiri ambapo utakuwa una subscribe kufikia muda fulani tutakuwa tumefikisha ile idadi ambayo nilikuwa naisema kwamba tunafikisha watu 100,000, na tukishafikisha subscribers 100,000 basi moja kwa moja tutapatiwa zawadi na YouTube, na utakuwa ukiona ile zawadi yetu hapa nyuma kwa maana zawadi yetu ile itakuwa inaonekana lile bango lile litakuwa linaonekana la YouTube. Hiyo ni zawadi yetu, lakini pia itakuwa ni furaha sana kwa sababu tumekuwa tukishare kwa pamoja na tukipeana taarifa mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha wazi dhahiri kwamba mmefanya kazi kubwa sana kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare channel hii bora kabisa ya kimichezo ambayo imekuwa ikikupa updates mbalimbali. Tunazo taarifa nyingi sana. Bana, miongoni mwa taarifa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba leo wamesafiri na tayari wamekwisha fika Cairo, na mapema kabisa tu mara baada ya wao Simba kufika Cairo hawajachukua muda wowote wa kupoteza, wakaianza safari hadi Ismailia, huko ambako ndiko mji wa ambapo ndio mchezo utaenda kuchezwa. Na wakitoka pale Ismailia wataenda katika dimba la Suez Canal. Kwa hiyo Simba wamefika mapema kabisa leo, na mara baada ya kufika walipokelewa na viongozi kadha kadha, wakiwa pia balozi wa Tanzania nchini Misri pale, lakini pia walikuwepo viongozi kadhaa na mashabiki ambao wapo pale Misri ambao walipokea klabu ya Simba kwa shangwe kwelikweli, huku pia Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, akikabidhi zawadi ya jezi kwa mashabiki na wanachama na viongozi ambao wako pale nchini Misri ambao wao ni wapenzi wa Simba. Mambo yamekuwa mazuri sana, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Inaonyesha ishara gani? Kwamba Simba sasa imekuwa na wigo mpana wa mashabiki popote pale ambapo huwa wanafika. Inaonyesha ni ukomavu na ukubwa wa namna yake. Unapofanya vizuri mara kwa mara katika michuano ya kimataifa, basi unatengeneza wigo mpana wa kuongeza idadi kubwa na namba ya mashabiki. Kwa hiyo ndicho ambacho Simba pia wamekifanya, na leo wamepokelewa kwa shangwe, viongozi na mashabiki wamekuwa wengi sana. Sasa ile ni ishara nzuri. Nimeambiwa bado kuna zaidi ya wanafunzi kama 100 hivi hadi kufikia 200 ambao wanatoka Misri ambao wao ni mashabiki wa Simba kutokea hapa Tanzania, wanasoma, wengine wanasoma huko Misri, wengine tayari wanafanya kazi huko. Kwa hiyo tayari watu wamezaliana bana, wako kule, wataenda kuishangilia Simba. Ina maana idadi ni kubwa sana. Hata kama mashabiki wengi hapa Dar es Salaam watakwama kutokana na kukosa ile ndege ya free ambayo ilikuwa inatakiwa kupatikana ya serikali, lakini naamini mashabiki walio kule wataenda kuiunga mkono Simba na kuisupport kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi pia niko na harakati za kupambana kuweza kusafiri, tunapambana kupata visa ili mambo yakae sawa. Unajua tumeomba visa kwa kuchelewa kwa sababu tulikuwa tukiamini ndege ya serikali, lakini jambo limefika katika kipindi ambapo ni ngumu sana kupata visa kwa mapema. Kwa hiyo mpaka kufikia kesho Jumamosi tutakuwa tumejua mbivu na mbichi kama safari tunaenda ama vipi, lakini yote kwa yote mipango ya kwenda ipo na kuna watu wengi ambao wamesupport, wengine wanatamani sana kuchanga, wengine wanatamani sana nisafiri ili kwenda kuwapatia hizo updates, na mimi natamani sana kuwa Vasco da Gama, yani mwaka huu natamani sana kutembea hata kwa nguvu zangu mwenyewe, hichi chochote ambacho kidogo nakipata nitasafiri kuhakikisha nawapa updates kuliko kukaa huku nyumbani au kukaa Tanzania alafu na unaanza kuwapa watu updates, hujaona uhalisia wa jambo, unakuwa unafuatilia kwenye TV. Unajua unapokuwa uwanjani kuna vitu vingi vya ziada unaviona, lakini pia hata mandhari ya kule, mashabiki, tungepata interview tofauti tofauti, namna ambavyo watu wanaizungumzia Simba na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna ulazima wa kuenda, na hapa napambana kweli kweli kwa hali na mali ili niweze kusafiri kuhakikisha nawapatia walaji wangu ambao mara nyingi wamekuwa wakinisupport na wakipenda channel hii kwa ajili tu ya updates na taarifa nzuri ambazo zimenyooka namna hii. Bale, Simba ametua huko na wana siku 4 za maandalizi, siku 4 za maandalizi kwa ajili ya kuelekea mechi hiyo ya kibabe sana, na hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa sasa, kwa sababu kila mmoja anaitakia Simba mema aweze kufanya vizuri katika mechi hiyo ili kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya nusu fainali, kwa sababu kama watashinda ugenini, basi ni dhahiri shahiri kwamba katika uwanja wa Mkapa watakuja tu kupambana kuongeza ushindi na itawajengea zaidi confidence kwamba inawezekana, lakini wakitoka sare pia sio mbaya, ila wakipoteza kutakuwa kuna mlima mkubwa sana wa kupanda. Kwa hiyo kwangu naamini Simba wana kikosi kizuri, kocha Fadlu ana mbinu nyingi nzuri ambazo zinaweza zikawafikisha Simba ambapo wanapahitaji. Sasa utamsikia hapa Ahmed Ally, kuna baadhi ya nyota ambao wamesalia hawakusafiri na timu. Hapa ndiko ambako mjadala kidogo upo. Wengi wanauliza kwa nini Wamesafiri mabeki wa kulia watatu kwa maana Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, lakini pia Kevin Kijili, lakini wakimwacha Hussein Kazi ambaye ni beki wa kati. Kwa nini Kijili amesafiri na Duchu ambao wao wanaweza wakacheza upande mmoja wa kulia na wakamwacha Hussein Kazi ambaye anaweza akamsaidia kati ya Abdulrazak Hamza au mtaalamu wa kuitwa Chamou Karaboue. Kwa nini Hussein Kazi hajasafiri? Kwa hiyo utaona wazi kwamba hapo kuna namna ambavyo Simba wanapaswa kuangalia kwa makini namna ambavyo squad yao wanaiboresha hasa katika eneo hilo la mafullback. Unaweza kuwa na mafullback wengi watatu. Kumbuka Shomari Kapombe kwa sasa amekuwa na kiwango bora sana. David Kameta Duchu amekuwa na kiwango bora sana, ana uwezo wa kukaa katika eneo hilo. Upande wa kushoto tayari Valentino Oma anampiga backup na anampa tafu ya kutosha Mohamed Hussein Tshabalala. Pale kati mimi pia nilitamani kumuona Hussein Kazi, lakini utamsikia hapa Ahmed Ali, semaji wa Simba, kitu gani kimepelekea wachezaji hao kutokusafiri. Lakini pia mwingine ambaye amekuwa gumzo ni Edwin Balua. Wengi wanasema Edwin Balua kwa ubora alionao hakupaswa kubaki Dar es Salaam, alipaswa kwenda na timu kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na bahati nyingi sana akiwa uwanjani, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana. Kwa hiyo wengi bado wanalalamika kwamba kwa nini Edwin Balua amebaki, lakini kocha mwenyewe Fadlu Davids ndo analifahamu hilo, kwa nini ameondoka na Mutale, Chasambi, lakini pia na wengine, kwa maana Balua kabaki. Watu wengi bado wana maswali mengi sana, lakini naona kocha yeye ndo anajua zaidi kuelekea mechi inayofuata ya pale kwa Mkapa, kwa maana pia uwanja wa Benjamin Mkapa tayari umeshafunguliwa na TFF mara baada ya CAF kuweza kupitia, wakaona kwamba tayari uwanja uko kamili gado na utatumika kwa ajili ya mechi ya marejeano ya Simba na AlMasry pale kwa Mkapa tarehe 9, na mara baada hapo pia michezo ya nusu fainali pia itafanyika pale katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo inawezekana Fadlu Davids anabakiza silaha zake ili kwenda kuzitumia katika mechi inayofuata ambayo lazima waongeze nguvu katika mechi ya pili ambayo itakuwa ni mechi ya maamuzi, mechi muhimu zaidi. Kwa hiyo utakuja kusikia hapa pia kwa Ahmed Ali, ofisa habari wa Simba, kipi kilipelekea. Lakini Aishi Manula kidogo anakuwa na gumzo kwa sababu ni mchezaji ambaye bado mpaka sasa hajapata thamani yake inayostahili, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa miaka 4 na amefanya vizuri katika ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Aishi Manula amehusika kuisupport Simba kwa maana kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa Simba. So kuisupport Simba alifanya kazi yake vizuri sana. Misimu 4 Aishi Manula anafanikiwa kuwapa Simba mataji, yeye akiwa mchezaji bora kwa maana goalkeeper bora katika misimu miwili mfululizo, na hapo Simba ndo turning point yao mara baada ya Simba kumpata Aishi Manula, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni pamoja na John Raphael Bocco. Aishi Manula kwenye ubora mkubwa sana, anatoka Azam FC anaanza kuwapa Simba mataji, na pia katika robo finali 5 Aishi Manula alifika robo finali 5, 4 ambazo Simba alizichukua. Aishi Manula alikuwepo ndani na alishawania tuzo ya goalkeeper bora. Kwa hiyo kwa Simba Aishi Manula amefanya mazuri mengi sana kuliko hiki ambacho anakipitia kwa sasa. Mimi inanishangaza kidogo, Aishi Manula anakuwa anaumwa mara kwa mara, utasikia amepata injury, utasikia anajiuguza, lakini jana tuliona kwenye mechi ya Simba na wale jamaa wa kuitwa Big Man, Aishi Manula alikuwepo sub, kwa maana alikuwa ni mbadala wa mchezaji Hussein Abel kama ingetokea angeumia tena. Kuna wakati Aishi Manula alikuwa anapasha, hii mara baada ya Hussein Abel kuonyesha kwamba amepata kushtuka kidogo. Kwa hiyo utaona kwamba Aishi Manula to me naona yuko fit, sio kwamba anaumwa, yuko fit, ila tu Simba hawataki kumtumia na haijulikani kwa nini wanataka kumdorotesha mchezaji huyo, wanataka kumwadhibu mchezaji huyo, wanataka kumfanya mchezaji huyo ajisikie vibaya, yani ajisikie asiwe na amani muda wote. Kama ni makosa amefanya, watu huwa wanasameheana, na kama kuna kitu Aishi Manula amekifanya kibaya anapaswa kusamehewa, lakini kwa mengi aliyofanya mazuri kwa miaka 4 ile Simba anachukua ubingwa, Aishi Manula anakuwa goalkeeper bora, amefanya saves nyingi, ameshawania tuzo ya goalkeeper bora kwenye michuano ya CAF. Hayo yote aliyofanya, Simba anapaswa kumlipa Aishi Manula kwa mema, hata kama amefanya mistake ndogo, mistake kubwa mara moja, lakini amefanya mengi mazuri sana. Wasisahau mazuri Aishi Manula aliyofanya kuliko hilo baya ambalo limetokea, na sio kwamba eti kwenye zile goli 5 Simba alizofungwa na Yanga alikuwa Aishi Manula peke yake kwamba golini, ni kwamba Enoch Inonga alijivunja, mliona mapema alitoka, Kibu Denis aliumizwa, timu ikakosa balance, mliona namna ambavyo mabeki walivyokuwa wanacheza wanaruhusu kiungo kilivyokuwa kinakatika. Kwa hiyo kwangu kumlaumu Aishi Manula peke yake labda au kumtengenezea scenario kwamba Aishi Manula alifanya makosa sana hailipi. Cha msingi ni kukubali kumalizana na Aishi Manula. Kama anataka kwenda klabu nyingine, kama hayuko free, hajisikii amani kucheza Simba, wamwachie akatafute malisho sehemu nyingine kuliko hiki ambacho kinaendelea. Mimi nitegemea leo kumuona Aishi Manula kwenye safari, kwa sababu jana nimemuona akiwa kwenye bench na yuko sub. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kwamba angedaka. Sasa kama jana angedaka, leo nasemaje kwamba bado hajaimarika, hajakaa fit 100%?
Beta asafiri ili atoe tu hata hizo scenario na notions ambazo zinaendelea kwenye ubongo wa watu kwamba Aishi Manula na Simba kuna nini. Mengi mazuri ameyafanya. Let him go. Kama mnaona kuna shida au hamtaki aendelee kubaki kwenye kikosi cha Simba, mwacheni aende akatafute changamoto sehemu nyingine kuliko kumdhalilisha. Kwa sasa mnamdogosha, na hata kama anafanya biashara zake watu watakuwa wengi wa Simba, mnamtengenezea scenarios, watu waanze kumkataa, kumchukia, sio? So to me it don't make sense. Nafikiri I make sense. Haiko sawa. It doesn't make sense kabisa hiyo ambacho mnamfanyia Aishi Manula. Labda watoke hadharani waseme Aishi Manula na Simba kuna kitu gani, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, Aishi Manula haendi na anaonekana mazoezini na alikuwepo kwenye sub why, na alionekana kwenye Ramadhani Cup pale, niliona Mikocheni pale, alikuwa kwenye moja ya timu pale Ramadhani Cup na alidaka. Anaumwa vipi sasa? Ikifika safari Aishi anaumwa, lakini kipindi ambapo timu ina
Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kituo chetu cha mwisho ambapo ni hapa Ismailia. Safari ilianzia Dar es Salaam majira ya saa 11 na ikawa ni Dar es Salaam mpaka Cairo, na baadaye tukatoka Cairo kwa njia ya usafiri wa basi mpaka kufika hapa Ismailia. Leo usiku tunaanza rasmi programu yetu ya mazoezi. Kwa sasa wachezaji wetu wanakwenda kupumzika na jioni tutaanza rasmi programu ya mazoezi kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania pale Morocco, wao tayari wameshawasili, tumewakuta hapa. Kwa na wale ambao tumekuja nao tunaungana kwa pamoja kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 2 ya mwezi wa 4. Kila kitu kimekwenda vizuri, hatujapata changamoto ya aina yoyote katika airport zote mbili, na kila kitu kimekwenda sawasawa, na vijana wote wapo katika hali nzuri, wanasubiri tuanze rasmi mazoezi ya kumkabili mpinzani wetu Almasry. Niseme tu ya kwamba kwa upande wetu Simba Sports Club, jukumu la kwanza la kufika hapa limekamilika. Jukumu la pili ni kuanza mazoezi na jukumu la tatu litakuwa ni kumkabili mpinzani wetu. Tutaweka kambi hapa Ismailia kwa muda wa siku 4 na siku ya mwisho tutaondoka hapa kuelekea Suez ambao ndio mji utakaochezwa mchezo wetu na wapinzani wetu Almasry.
Hali ya hewa ya hapa ikoje na pengine inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Almasry?
Yes, kuna baridi na ndio maana tumeamua kuja mapema. Ukiangalia hii leo ni tarehe 28, tuna takriban siku 4 hapa hadi kufika tarehe 2. Binadamu ana uwezo kuadapt hali ya hewa ya tofauti baada ya masaa 72. Ukiangalia kwa sisi kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo wetu, wachezaji wetu wataweza kuzoea hali ya hewa ya hapa na hatimaye kufanya vizuri katika mchezo wetu. Lakini kama haitoshi, hata muda ambao tunafanya mazoezi kwa siku zote ambazo tutakuwa hapa ni ule ule muda ambao tutacheza mchezo wetu. Kwa hiyo hadi kufikia siku ya mchezo wachezaji watakuwa tayari wameshakuwa wa Misri na wataweza kutimiza majukumu yao ipasavyo.
Kuna wachezaji ambao pengine wanakwenda kukosekana kwenye mchezo huu dhidi ya Almasry, na idadi yao labda ni wachezaji wangapi ambao pengine wana majeraha ama ambao wameachwa Dar es Salaam Tanzania?
Kwa wale ambao tumekuja nao hapa Misri, wote wako vizuri, na wachezaji watakaokosekana ni wale ambao tumewaacha Dar es Salaam. Yuko Che Malone Fondoh ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji hivi karibuni na tumemwacha ili aendelee kupata matibabu na kufanya rehebu ili kurejea katika utimamu wake. Vivyo hivyo kwa Aishi Manula ambaye ametoka kwenye majeraha, kwa hiyo bado hajakuwa yule na utimamu wa kuweza kusafiri naye. Wachezaji wengine ambao tumewaacha ni Edwin Charles Balua pamoja na Valentino Mashaka pamoja naye Hussein Kazi. Hii ni kwa sababu za kiufundi za mwalimu. Kwa hiyo wale wote ambao tumekuja nao hapa mpaka kufika hapa Misri wote wako vizuri. Huwezi jua nini kitatokea kwenye uwanja wa mazoezi, lakini wale ambao tumesafiri nao maana yake wote wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Kipindi timu ambapo inahitaji wachezaji, mfano kama ambavyo imetokea Musa Kamara kushindwa kucheza, Musa Kamara alisafiri, Ali Salim hayupo, ndo wanamuita Manula anaenda mazoezini. Na katika mechi nyingi zilizopita Aishi Manula alikuwa haonekani hata sabu pale, hayupo kabisa kwenye benchi la ufundi, hakuwepo kabisa bench kwa maana katika kikosi cha Simba. So Inani pain to me, ina pain. Na uzuri Aishi Manula hajataka kufunguka kusema kwamba kipi ambacho kinaendelea between him na Simba. Kinachofanyika tu ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kuwa kimya, amechagua tu upande wa kuongea ukweli na anaficha either kuna changamoto ambazo zinafanyika, lakini kwake amejaribu kuwa more professional na hajawahi kuwakosea heshima wala kuharibu reputation ya Simba. Amekuwa tu katika side yake kwamba kwa nini uchezi, anasema sasa hivi sipati nafasi ya kucheza, Kamara yuko vizuri katika ubora wake, kwa hiyo ni wazi mimi sipati nafasi ya kucheza game time, so siwezi kumtoa Kamara. So amekuwa akisifia magolikipa waliopo na amekuwa akisifia pia ubora wa Simba. So nafikiri kama kuna haja ya kumwachia, kwa sababu nimesikia Azam wanamhitaji sana, wamwachie aende wapate hiyo pesa, kwa sababu ana mkataba na Simba, wangemwacha aende, lakini kama anasubiria dirisha likamilike au akamalize mkataba wake, it's fine, tuone itakavyokuwa huko mwisho wake. Lakini to me najua Aishi Manula ni mmoja wa wachezaji bora sana, ni iconic player ambaye amefanya makubwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, amefanya mengi mazuri ya Simba. Haya machache aliyokosea hapa anapaswa kusamehewa. Tuachane na hayo. Simba, unajua kuna wakati kama Friji Bovu mimi naweza nikaongea hapa ukweli kabisa. Yaani binafsi naamini Simba wanaweza wakapata matokeo. Nimejaribu kufuatilia rekodi za Almasry kwa miaka mingi iliyopita. Wameishia hatua makundi katika misimu minne. 2018 wamecheza na Simba katika hatua makundi wakawaangusha Simba, wao wakacheza. Na katika mwaka huo wao walifanikiwa kusogea katika hatua inayofuata. Simba akaishia hatua makundi. Sasa walivyomtoa Simba katika hatua makundi, Almasry walifika hadi hatua ya robo fainali, wakafika hadi nusu fainali mwaka 2018. Kwa hiyo utaona wazi ni timu ambayo wamesha kufika hatua nusu fainali, lakini pia ni timu ambayo wamekuwa na consistency ya kucheza zaidi makundi, lakini utofauti wake ni kwamba Simba ameenda robo fainali nyingi consistency na ameenda mara sita kama mara saba mtawalia, yani hajadondoka zaidi ya hapo. Anaenda robo fainali, robo fainali anaishia hapo, robo fainali, robo fainali anaishia hapo, lakini yeye alivyomtoa Simba alifika hadi hatua nusu fainali. Sasa kuna comparison naweza nikazifanya. Simba amekuwa na hiyo shida kidogo, kwa maana amekuwa na nuksi, naweza nikasema kwa kipindi fulani ni kama tu nuksi, kwa sababu kila timu ambayo Simba amekuwa akiitoa katika kila timu ambayo imekuwa ikiitoa Simba, hizo timu zimekuwa zikipata nafasi kwenda hadi hatua nusu fainali. Unakumbuka Kaizer Chiefs waliwatoa Simba robo fainali, wakaenda hadi hatua ya nusu fainali. Wale jamaa walifanikiwa kwenda hadi fainali, lakini Orlando Pirates pia walivyomtoa Simba walifika hatua nusu fainali, wakafika hadi fainali. Almasry 2018 walimtoa Simba katika hatua makundi, wakaenda robo fainali, wakaenda nusu fainali. So naona kuna green light kwa upande wa Simba, kwa maana kuna mwanga wa kijani ambao unawawakia vizuri kwamba awamu hii wanaweza wakakataa unyonge na wao wakafika huko mbele, kwa sababu kwa nini kila timu ambayo wamekuwa wakiitoa au ikiwatoa wao Simba, hizo timu zimekuwa zikifanikiwa zikienda katika hadi hatua mbali sana, kwa maana nusu fainali hadi fainali. So kwa kipindi hiki Simba wana kikosi bora kuliko hata hawa jamaa wa kuitwa Almasry, kwa sababu Almasry wako nafasi ya 4, lakini ukiangalia na pointi 31, anamfuatia Zamalek ana pointi 35 katika nafasi ya tatu, wakati nafasi ya nne, no, nafasi ya pili yuko National Ahli mwenye pointi 39. Kwa hiyo utaona wameachana kwa pointi chache sana, chache chache sana, lakini utaona Simba amekuwa bora kwa sababu msimu huu amepoteza mechi moja, ametoka sare mbili. Kwa hiyo utaona wazi kwamba ni timu yenye rekodi nzuri sana Afrika. Simba ni iko na top 3 kwa timu ambayo imeruhusu magoli machache na ndio timu ya pili kwa upande wa kandanda Tanzania wakiwa wamefunga magoli mengi zaidi. Amefunga goli 52, Yanga amefunga 58. Kwa hiyo utaona kuna namna ambavyo Simba ameimprove sana kwenye kikosi chao. Wana 1.5 kila mechi wana uhakika wa kufunga. Lakini pia wakishindwa kuna ile 0.5 kwa maana 0.5 katika kila mechi wana uhakika wa kufunga goli moja hadi goli mbili. Kwa hiyo Simba ana nafasi kubwa sana kwa experience katika michuano ya kimataifa kwa sababu wametoka maeneo tofauti tofauti, wametoka Algeria, unaona bwana, wametoka maeneo tofauti.
Ligi wanafanya chochote.
Kwa hiyo wana huo uwezo wa kuweza kufanya maamuzi wakiwa uwanjani, na kinachowabeba Almasry ni kasi yao. Wana kasi kwa maana wana determination na ni wazuri sana kuanzisha foul kwa haraka sana. Inapotokea foul kama unakumbuka ile ya Luis Miquissone na Bernard Morrison kule Lindi dhidi ya Azam, hawa jamaa ndo wanayo. Kwa hiyo Simba anapaswa kuwa makini sana wanapofanya foul, wasicheke au wasihangaike na waamuzi. Wanapaswa wawe hatari, wawe makini sana katika kufanya marking ya haraka sana, kwa sababu anything can happen, muda wowote chochote linaweza Likatokea kutokana na kile ambacho naweza nikasema kwamba jamaa wako hatari sana, kwa maana wana uharaka na utayari wa kufanya mashambulizi ya haraka sana hasa inapotokea foul, lakini pia wanafanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye counter attack. Jamani wazuri, ni warefu, lakini pia wakiwa wanacheza bila mpira wanakuwa hatari kwa sababu wana uwezo wa kuweza kukaba kwa haraka sana, lakini kingine sio wavivu na wana ujanja ujanja mwingi wa kuwalaghai pia waamuzi, kwa maana wanaweza akajidondosha akapoteza muda, anaweza akajifanya amepigwa kiatu akasababisha kadi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanapaswa kuwa makini sana kutokuwachezea rafu, lakini pia kutokuwa hadaha waamuzi, kwa sababu unafahamu Afrika Kaskazini waamuzi huwa mara nyingi wanawafavor sana hizi timu za Waarabu. Kwa hiyo lazima wachezaji wawe very aggressive, wawe makini, waachane na longolongo la kuwafuata waamuzi, wadili na mambo yao, naamini wanaweza kufanya vizuri. Ahmed Ally tumsikie hapa anaongea nini mara baada ya kikosi kufika salama, lakini kubwa zaidi endelea kusubscribe hapo tuweze kukata keki kwa pamoja, tufurahie. Subscribe mara nyingi zaidi, tufikishe watu 100,000. Tupokee zawadi yetu, ile bango la YouTube channel tunatumia moja kwa moja, tufurahie kwa pamoja. Watu wachache sana wamesalia kufikisha 100,000, lakini wakati huo endeleeni kunichangia kwa namba yangu ile ile 0688 501 375. Tuendelee kufanya mambo mazuri kweli kweli. Tunafahamu tunapambana kwenda Misri, ikishindikana nitawajuza hapa hapa, lakini ikifanikiwa pia nitawaambia kwa ajili nitaenda kule kuwapa updates na mambo mazuri kweli kweli. Endelea kusubscribe, kulike, comment, kushare. Baki hapo hapo kwenye channel hii bora sana, na nikutakie pia usiku mwema usiokuwa na bughudha. Endelea kuenjoy.